Ni usiku mtulivu tena, sauti ya upepo ikigusa vioo vya mioyo yetu. Karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Love Hour, na mimi mtangazaji wako Ganji, au unaweza ukaniita Charming Mama. Sauti inayokupeleka safari ya hisia, mapenzi na utulivu wa nafsi. Lakini vile vile siku zote usiku unaposhuka dunia hunyamaza, lakini mioyo inaanza kuongea. Hapa ni mahali ambapo mapenzi yanavaa sauti na hisia zinapata pumzi. Ni usiku mwingine wa hisia ambapo mioyo inasikilizana bila maneno, na leo nipo na mada inayosema upendo ni kurudi nyumbani, sio kwenye nyumba, bali ni kurudi kwa yule unayependana naye, mtu anayekufanya ujisikie salama unapokuwa naye, kwa maana ya kwamba pumzi ya mwisho. Basi na hii namaanisha nini? Unajua, wakati mwingine dunia inakuwa na kelele nyingi sana, lakini ukimpata mtu anayekusikiliza bila maneno, moyo wako unapata pumziko lililo na utulivu wa kutosha, lenye amani tele. Lakini haya yote unayapata wapi? Si pengine bali ni hapa hapa Dar es Salaam Tanzanite TV, ukiwa na mimi Charming Mama. Ninavyosema rudi nyumbani na simaanishi kwenye nyumba. Nikupe intro fupi, ninamaanisha kwamba asilimia kubwa ya wenza ambapo wanapata migogoro, basi suluhisho lao kubwa wanaona ni kutafuta mwenza mwingine wa pembeni. Lakini leo Charming Mama nakataa. Nataka nikwambie, huwezi kupata tulizo unapoamua kuwa na mpango wa kando, bali tulizo utalipata pale kwa mwenza wako upenda naye kwa dhati. Yamkini kuna changamoto mbalimbali, basi zungumza na mwenza wako na urudi nyumbani, uendelee kumstahimilia kwa pale anapokosea, ili uendelee kupata pumziko la milele na amani ya moyo pamoja na nafsi yako. Basi kwa sababu dunia inakuwa na kelele nyingi, leo Charming Mama nataka tuzungumze machache kati ya yale mengi ambayo nimekuandalia hapa hapa Dar es Salaam Tanzanite TV. Usikose muamshe na jirani yako na umwambie kipindi hewani ni Love Hour na Charming Mama. Mtazamaji, nataka nikwambie kitu. Unajua, upendo sio tu na kupenda, bali ni matendo. Matendo ambayo utayafanya matendo mazuri kwa mwenza wako kwa kumuonyesha na si kwa kuzungumza tu. Unajua, wakati mwingine matendo huzungumza zaidi kuliko maneno ambayo unaweza ukamwambia mwenza wako. Basi jitahidi uwe zaidi kwenye kutenda, na hii ndiyo itaonyesha upendo halisi wa mwenza wako na utagundua kweli anakupenda. Upendo ni kugundua kwamba furaha yako haiko mbali, iko kwenye tabasamu la mtu ambaye ni sahihi kwako. Leo nataka tukumbuke, upendo halisi haupigi kelele. Upendo unavuta pumzi kwa utulivu na kusema nipo hapa. Sasa utasema vipi niko hapa? Upendo wenye utulivu hauwezi kusema kamwe endapo utakuwa unatangatanga katika mahusiano mbalimbali, bali upendo huu utazungumza pale ambapo utaamua kuwa kubaki katika pendo lako moja uliloamua kwa chaguo lako. Kumangamanga, kutangatanga hakutokusaidia chochote. Ili uweze kupata utulivu wa nafsi, basi jitahidi kutulia na yule umpendaye. Na ndio maana halisi ya mada yetu ya leo inayosema kwamba rudi nyumbani kwa mtu umpendaye upate tulizo la nafsi. Lakini sasa, je, una mtu ambaye ukimsikia moyo wako unalipuka? Sio mpaka umsikie tu kwa maana amefika karibu, lakini hata atakapokuwa mbali, hisia zako, nafsi yako inasema kwamba mtu wangu fulani ananifanya niwe na utulivu. Wakati mwingine tunapoteza upendo kwa kusubiri mwingine akuanze. Unajua, upendo upo baina pande zote mbili, hivyo ukitaka upendo uonekane, usisubiri kuanzwa na mwenzio hata kwa salamu tu. Sizungumzii zaidi upande wa simu, lakini hata kwa wale ambao mko pamoja, unaweza kuonyesha upendo kwa mwenza wako, usimzoe. Mnapoamka asubuhi, basi anza hata kwa kumjulia hali, msalimie mwenza wako. Unaweza ukasema kwa nini nimsalimie ili hali tumelala kitanda kimoja? Lakini nataka nikwambie, mmelala kitanda kimoja sawa, lakini mlikuwa na hisia za pamoja, ila pale mnapoamka huwezi kujua hali ya mwenzio. Hivyo ili uweze kutambua, basi muanze kwa kumsalimia, mjulie hali kwa maneno mazuri na matamu. Na tukija kwenye upande wa simu, basi kama haujalala naye mwenza wako, jitahidi hata uwe wa kwanza umuulize umeshindaje na umtakie usiku mwema. Sasa kuna wale watakaosema kwamba kuna huyu ambaye namtakia usiku mwema lakini message itajibiwa kesho. Huyu naye unaweza ukamwambia nini? Nataka nikwambie kitu.
Siku zote kitu ni vile unavyokianzisha, unavyokizoesha. Kama ulizoea kumzoesha mpenzi wako kumjulia hali ambayo sio kwa vurugu. Unajua kuna wengine wanapenda sana kutuma SMS za vurugu. Anajikuta anaunganisha message kwa message, anaunganisha jumbe mpaka mtu anashindwa kujua ajibu ipi na aache ipi. Basi usichoke, mjulie hali mwenzio kwa utaratibu, sio kwa kufoka. Unajua hata message huwa zinafoka. Unaweza ukauliza Charming Mama, message zinafoka vipi? Namna ambavyo unazungumza, unaandika ujumbe wako, ndivyo utakavyoonyesha kwamba huyu mtu ameniambia kwa kunifokea au ameniambia kwa upendo wa hali ya juu na kunibembeleza. Ni wewe ndio utaamua sasa. Hivyo jitahidi uwe wa kwanza. Kitu cha kukumbuka, maneno madogo madogo mazuri na matamu humfanya mwenza wako azidi kuwa na upendo kwako, inamfanya mwenza wako aweze kukumisi. Kitu ambacho naendelea kusisitiza, sio kwenye simu, hata mnapokuwa karibu. Kuna hawa wataniambia kwamba Charming Mama, mimi ninakaribia miaka 13 ndoa yangu, nawezaje kufanya vitu kama hivi? Nataka nikwambie, hakikisha ndoa yako haichachi wala haina mazoea kwa kufanya mambo madogo madogo yatakayomfanya mwenzio awe na kumisi. Fanya vitu vya tofauti anapokuwa na wewe, mjulie hali, mchokoze kidogo, hata ukiweza kumtekenya mtekenye mpenzi wako, kwa sababu atakapokuwa mbali nawe atakuwa anakumbuka vile vituko mnavyovifanya mkiwa pamoja. Nimesema maneno madogo madogo, naweza nikakupa baadhi ya maneno madogo madogo, ukamwambia tu mpenzi wako nimekukumbuka, bila hata ya sababu yoyote. Umwambie nimekukumbuka tu. Akikuuliza kwa nini umenikumbuka, tafuta kitu chochote ambacho kitamfanya ajisikie vizuri, kwa nini alikukumbuka, basi naye naamini atatabasamu na kujibu ujumbe wako, akakwambia hata nimekukumbuka pia. Anaweza hata akaongezea kwa yale mambo ambayo mlikuwa mnayapitia mkiwa kwa pamoja. Sio lazima awe amesafiri, hata kama mwenzio yupo kazini, mtumie basi ujumbe mfupi, mwambie nimekukumbuka mpenzi wangu. Hivyo sio habari ya kumuuliza uko wapi, unafanya nini, kwa nini hukupokea simu. Ni vitu ambavyo vinamtoa mwenza wako katika mood, inasababisha upendo uzoeleke sana na uchoke. Unajua, nataka nikupe kodi, hususani wewe mwanamke. Asilimia kubwa wanaume hawapendi sana kufuatiliwa. Kitu kingine cha kuzingatia zaidi, jamani, jifunze kuwa na utani sana katika mapenzi. Usimwogope sana mume wako, usimwogope sana mpenzi wako, kwa sababu tunaamini maisha hayapo serious kiasi hicho. Hakikisha unakuwa na muda unamtania mwenza wako, mnataniana matani mbalimbali. Mpe hata jina la utani. Hata ikitokea umempigia simu kwenye namba ngeni, ukiita tu lile jina, anajua kabisa kwamba huyu ni mwenzangu amenitafuta, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anafahamu jina hilo. Na hayo ni machache ambayo natakiwa kuyafanya ukiwa na mpenzi wako. Jamani, usione aibu katika kufanya vitu vizuri kwa ajili ya mwenza wako ili muweze kufurahi kwa pamoja. Lakini nataka nikupe kodi, ewe dada ambaye unapenda sana kutuma message mara kwa mara na ukiona hazijibiwi unatuma ujumbe wa kufoka. Wanaume ni watu ambao hawapendi sana kufuatiliwa. Wanapenda sawa wajulie hali, wanapenda kutumia message lakini sio kuwafuatilia. Habari ya kila mara kutaka kujua alipo, habari ya kila mara utake kuwa naye mahali popote anapoenda. Hii inakuwa kero sana kwake. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na kiasi katika mapenzi yako. Na hili litamfanya mpenzi wako azidi kukuona mtamu kila siku, wewe dada, kwa sababu anajua mpenzi wangu anajiamini na ananiamini pia. Na hiyo ni njia nzuri kabisa ya kudumisha penzi lako na la kumfanya mwenza wako aweze kurudi nyumbani. Lakini vile vile kitu kingine ni kuingia kwenye hisia. Utaingia vipi kwenye hisia na mpenzi wako? Ni kudumisha upendo kama nilivyotangulia kusema. Hakikisha pendo linadumu. Usiweke mazoea kwa mpenzi wako, usiweke kutaka kujifanya upo juu sana kuliko mwenzio. Hiyo kitu itasababisha sana hisia ziweze kudumu. Lakini kitu kingine ambacho naendelea kusisitiza kitakachokufanya hisia ziweze kudumu ni kuepuka yale mambo ya karaha. Mambo ya karaha huwa yanasababisha sana mtu kutokuwa na hisia. Hili nitaendelea kulisema mara zote, maana asilimia kubwa linawakumba wanawake. Maana kitu ambacho hata wanasaikolojia wanalitambua hili, mwanamke ni vitu vingi vinamsababisha asiwe na hisia za mapenzi kwa mwenza wake. Kitu cha kwanza, mawazo. Kitu cha pili, hapo katika mawazo, mawazo hayo basi ni aina ipi? Ni aina mbalimbali. Huenda kuna changamoto anapitia, lakini changamoto kubwa sana ambayo itamfanya akose zaidi hisia ni wewe mwanamume. Mwanamume ukiwa kero sana kwa mpenzi wako, ukimfanyia vituko vya mara kwa mara na vya makusudi kabisa, mwanamke huyo hawezi kuwa na hisia. Atakupa tendo kwa sababu Ni lazima unataka, lakini hatakuwa na hisia na wewe. Na mwanamke ni mtu ambaye anaweza kuigiza sana kwamba yupo kimapenzi na wewe, lakini ni kitu ambacho sio cha ukweli. Nisitake kumaliza, lakini tutaandaa siku maalum kwa ajili ya mada hii ya hisia za kimapenzi kwa wapendanao. Na watu wapendanao siku zote hisia haziwezi kukata, hata kama atakuwa na mawazo mbalimbali. Lakini kuna hawa wanaopendana kwa kuigiza. Wanaopendana kwa kuigiza, asilimia kubwa hisia huwa zinakata kabisa. Mwanamke anakosa hisia ya mapenzi, anajikuta anakuwa mkavu na hafiki mshindo, kwa sababu akili yake inakuwa inawaza vitu vingi, inawaza huyu mwanamume asubuhi alinitukana sana, saizi nawezaje kufanya naye tendo? Lakini anatimiza tu wajibu kwa sababu yeye ni mwanamke na inabidi akuridhishe wewe mpenzi wake. Vile vile nataka nikuwakumbushe tu ni usiku tulivu, anga zikiwa zinamelemeta angani, ukiwa na mpenzi wako umeshajiandaa kumpokea mwenza wako, ukimsubiri kwa ajili ya mambo mbalimbali ya mahaba. Lakini wakati unamsubiri mwenza wako, basi kama hajarudi usikae kinyonge. Hakikisha unafuatilia Love Hour na Dar es Salaam Tanzanite TV. Mpende mtu wako kwa matendo, si kwa maneno. Mimi ni wako daima kwenye Love Hour, si mwingine bali ni Chami Mwama. Naendelea kubaruza hapa hapa na DTTV. Usikose.